Assalamu alaikum guys, karibuni sana katika channel yangu, na katika video ya leo ni video ya collaboration. Nitafanya collaboration na Mapishi ya Zanzibar. Katika channel ya Mapishi ya Zanzibar atatuonyesha jinsi ya kutengeneza bajia za mboga mboga, na katika channel yangu nitawaonyesha jinsi ya kutengeneza bajia za dengu. Natumai mtapenda. Nitawaachia link hapo kwenye description box ili mpate kuangalia channel ya Mapishi ya Zanzibar. Please usisahau kuangalia description box yangu. Na katika mahitaji yetu ya leo guys, nina unga wa dengu, nilitumia kiasi kikombe kimoja. Nina kitunguu maji hapo, nilitumia pia kimoja. Nina karoti ambazo nimegrate, nina dania au giligilani na nina pilipili boga ya kijani. Alafu hapa nina chumvi, baking powder na kitunguu saumu. Katika step ya kwanza nitaweka chumvi yangu na nilitumia kama kijiko kimoja na nusu kidogo. Kisha nitaweka baking powder yangu ambayo nilitumia nusu kijiko na kitunguu saumu ambayo nilitumia kama kijiko kimoja kidogo. Kisha guys, step inayofuata nitaongeza mboga zangu kwenye unga, kisha nitachanganya pamoja. Alafu guys, utaanza kuweka maji na usiweke maji nyingi, yani eka kidogo kidogo mpaka utakapoona mchanganyiko wako utakaa sawa. Na mchanganyiko wako unafaa uwe kama hivi guys, usiwe mwepesi sana na pia usiwe nzito sana. Ukiwa nzito sana utakusumbua kwa kuchoma na bajia zako hazitaiva kwa ndani. So katika step inayofuata tunaanza kuchoma bajia zetu. Hakikisha moto wako si wa juu sana. Ukiwa wa juu sana bajia zitaiva kwa juu na ndani hazitaiva. So moto uwe wa kiasi tu. Kisha guys, utapika bajia zako mpaka upate rangi kama hii, yani kama golden brown hivi.
Na ukishapata rangi kama hiyo guys, utatoa bajia zako kwa mafuta na utaendelea na step kama hiyo tu mpaka utakapomaliza bajia zako zote. Okay guys, tuko kwa kutengeza chatini. Utahitaji limau, kitunguu maji moja, nina pilipili hapo lakini sio lazima. Utahitaji majani ya giligilani na pia nina nazi hapo ya powder. Utaiweka tu kwa maji moto kidogo. Then pia utahitaji kitunguu saumu na chumvi. Kisha utaweka kila kitu kwenye blender na utablend. Na kama mnavyoona guys, chatni yetu iko kama hivyo na bajia zetu za dengu ziko kama hivyo. I hope mmeenjoy hii video and I hope mtajaribu. Asanteni sana. Please usisahau kusubscribe kama hujasubscribe.